Naam, habari za wakati huu, Mary Joseph, na niko hapa kukuletea taarifa ambayo tumeipokea muda si mrefu, na ni taarifa ambayo si nzuri, ni taarifa ya majonzi huko mtandaoni. Ghafla tu kumebadilika rangi, aisee, ni majonzi tu kwa sasa na vilio, huku watu wakiomboleza pamoja na Lulu Diva. Namzungumzia msanii Lulu Diva, mwigizaji pamoja na mwimbaji wa Bongo Flava. Amefiwa na mama yake. Mama mzazi wa Lulu Diva amefariki dunia. Ni taarifa ambazo zimeanza kusambaa huko mitandaoni mida hii ya jioni. Na unapomzungumzia mama wa msanii Lulu Diva, hakuwahi kufichwa. Lulu alijitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba jamii nzima inamfahamu mama yake, lakini pia na kufahamu tatizo ambalo limekuwa likimsumbua. Mama wa Lulu Diva amefariki akiwa na umri wa miaka 60 na amekuwa kitandani kwa muda wa miaka 9. Haongei, azungumzi. Alikuwa na tatizo la kupooza, na Lulu Diva amejitahidi kadri ya uwezo wake katika kuhakikisha kwamba mama yake anapata furaha na kitu chochote kile ambacho anakihitaji. Amejitahidi kuwa bega kwa bega na mama yake mpaka umauti ulipomkuta. Ni muda mrefu kidogo tangu Lulu Diva tuanze kumuona akimposti mama yake mitandaoni. Kwa hiyo mama yake amekuwa si mgeni sana, na ndio maana huu msiba umekuwa ni pigo, ama watu wengi sana wameupokea kwa majonzi, kwa sababu mama alikuwa anafahamika. Na ilikuwa mwezi wa 4, of course mwezi wa 4, Lulu Diva alimtungia mama yake ama alimwimbia mama yake wimbo ambao aliupa jina la mama. Humo ndani mashairi yake anaelezea namna ambavyo maisha ya mama yake na lifestyle kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo tumeipokea. And of course wasanii wengi sana wanaomboleza pamoja na Lulu Diva sasa hivi. Lulu hajaposti tangu siku ya jana, posti ya Lulu Diva hamna. Yani tuseme tangu siku ya jana hajaweza kuposti kitu, ila kwa kuwa ni mtu wa karibu na ni msanii, basi bila shaka taarifa ambazo zinasambaa ni za ukweli kabisa kuhusiana na huyu Lulu Diva kufiwa na mama yake mzazi. Ni star wa muziki kama nilivyokuambia, amepata pigo zito baada ya kumpoteza mama yake mzazi ambaye ameishi naye kwa muda mrefu, lakini zaidi tatizo lake lilikuwa ni la muda mrefu, miaka 9 yote. Wenyewe wanakuambia yasikie tu kwa mwenzako lakini asikukute, especially ameweza kumhudumia mamake, na ilikuwa mwezi wa 10 hapa kwenye tarehe 1, mama wa Lulu Diva alikuwa anasherehekea birthday yake, na ni kawaida ya Lulu Diva kila mwaka, hata mwaka jana amejitahidi sana kuiandaa hiyo siku ili mamake aweze kufurahi, hata kama haelewi, hata kama haongei, afanye nini, atembei, lakini amehakikisha kwamba anamfanyia sherehe na kadhalika. Kwa mfano mwaka jana katika birthday ya mama yake na Lulu Diva, Lulu Diva alimtafutia mburudishaji, yani jamaa fulani hivi ambaye alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kumwimbia tu na kumpigia gitaa, na walikuwa wanaimba ule wimbo Sitabaki Kama Nilivyo. Mama alibubujikwa na machozi sana kwa sababu hajawahi kuona upendo kama huo. Yani bado anaumwa, lakini akitazama bado kuna mtoto wake, na inavyosemekana kwamba Lulu Diva ni mtoto wa pekee katika familia yake. Lulu Diva baba yake alifariki akiwa na umri wa kidato cha pili, na hata kusoma kwake tangu baba yake kufariki, baba wa Lulu Diva, of course kumekuwa ni kwa shida sana. Ilimbidi huyo mama ambaye pia amefariki amtafutie masponsa ama wadhamini. Kwa hiyo Lulu Diva maisha yake mpaka kupata ustaa ni historia ama ni ushuhuda. Sasa leo hii mama ambaye alikuwa akimtegemea kwa vingi na pengine alikuwa anatamani hata yafurahie matunda yake, Lulu Diva amepitia katika kipindi kigumu sana, kwa sababu akifikiria mama ambaye alitamani ale matunda yake, leo hii hajui hata mtoto wake maybe anafanya kitu gani, hajawahi hata yani vile unajua kufurahia pamoja na mwanaye katika hizi pesa ambazo amezitafuta, kwa sababu yote hii unajua ni kwa ajili ya wazazi wetu ambao wapo. Sasa mama amepata shida, hata Lulu Diva ameanza kuimba, mama tayari yupo kitandani. Nimekwambia yupo kitandani kwa muda wa miaka 9. Na birthday ya mwaka jana aliweza kumtafutia yule mwimbaji, mama akawa analia kweli mara baada tu kumsikia Lulu Diva pale akimlisha keki na kadhalika. Kwa anaona, lakini mdomo mzito kuongea na mwili umepooza, anatembelea kigari. Na hata mwaka huu hapa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10, mama Lulu Diva alipotimiza miaka 60, Lulu Diva alijitahidi kumandalia birthday ya sherehe ya birthday, akamfanyia, akawalika mastaa wengi sana, alikuwepo Idris Sultan, Wema Sepetu, wengi sana ambao waliweza kuhudhuria, na lilikuwa ni jambo ambalo Kwa kweli walimpongeza sana Lulu kwa sababu ni watoto wachache sana ambao wanawajali wazazi wao wakiwa katika hali kama hizo, especially za kupoza. Wengine hawatakagi hata wazazi wao kuonekana kwa sababu tu labda wanaumwa ama ni wamezeeka ama, lakini Lulu Diva alimuexpose mama yake. Na hata kuna kichekesho fulani hivi alikiposti siku 5 zilizopita, alikuwa anaimba TikTok. Mama haelewi chochote, amepoza kabisa, lakini Lulu Diva alikuwa amemlalia pale kifuani, alafu kuna kichekesho fulani hivi alikuwa anakifanya azifa anaongea na mtu ambaye hivyo, lakini wenyewe wanaelewana na wameshazoeana. Yeye Lulu aliandika tu, mama Lulu wangu, kuna siku atakuja kunipiga nikadondokee posta. Mama nakupenda sana, wewe umebeba maisha yangu, bila wewe siwezi kitu. Kwa hiyo hayo ndo maisha ambayo alikuwa anaishi nayo Lulu Diva. Na ukirudi nyuma kwenye tarehe hiyo ya birthday ya mama yake, ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe za mwanzoni, aliweka slide nyingi sana kipindi kile mama yake alivyokuwa na nguvu zake, ama alivyo bado hajaanza kuumwa, kipindi cha uhai wake alivyokuwa na nguvu zake kabisa. Aliweka pale slide hata Lulu Diva alivyokuwa mdogo zeni, akaandika happy birthday to my dear mom, my life partner. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nina kila sababu ya kumshukuru Allah. Si kwamba mimi ni wa pekee sana kuendelea kunilinda wewe ambaye ni furaha yangu ya maisha, hapana, bali ni baraka zake na ukuu wake. Mama yangu, namshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa na mimi. Haijalishi unapitia nini, imani yangu ipo siku utaamka tena na unaniita jina langu, na kufurahia vile vichache kati ya vingi tulivyokuwa tukipiga magoti kwa pamoja tukiomba Allah atubariki. Kwa kidogo nilichopata, hata uwezo kwa uwezo wangu huu mdogo, natamani kukupa kila utakacho. Na miss tabasamu lako, na miss ushauri wako, na miss maneno yako mamangu. Lakini vyote si kitu kama uwepo wako upo kwenye maisha yangu. Simkufuru Mungu, maana kuna waliokosa kabisa, ila namshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni baraka yangu, pepo yangu na maisha yangu. Bila wewe siwezi kukamilika. Naamini ipo siku utapona, utasoma huu ujumbe na utatabasamu sana. I know, yes, naamini mama. Happy birthday, hongera. Leo umetimiza miaka 60, ni mwaka wa 5 upo kitandani. Inshallah Allah atakuinua mama, na kupenda sana sana mamangu. Nakosa hata cha kuandika, nina mengi ya kueleza, ila acha nifurahie tu maisha yako. Unanipa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kutafuta mkate wa nyumbani. Utapona mama. Happy birthday mama, I love you. Kwa hapa anajaribu kutuelezea namna ambavyo mama yake alivyokuwa msaada kwake, hata kama hawezi kitu chochote, lakini alikuwa akiamini kwamba ipo siku mama ataamka na atausoma huo ujumbe ambao amemwandikia katika siku yake ya kutimiza miaka 60. Hapa amedhihirisha kwamba ni miaka 5 yupo kitandani. Kumradhi, nilisema miaka 9, lakini kwa namna ambavyo inasemekana hiyo miaka 9 tangu, yani ni miaka 9 ameanza kuumwa, ila ni miaka 5 tangu awe kitandani, ila ugonjwa wake ni wa muda mrefu sana sana sana. Huu ni Lulu Diva alishare ujumbe huu siku ya birthday ya mama yake. Watu wengi sana wamepokea kwa majonzi na masikitiko huu msiba. Ni msiba mzito kwa tasnia nzima ya burudani, yes, ama tasnia ya filamu, lakini pia na kadhalika. Sasa nikianza na huyu Lamata, na unapomzungumzia Lamata pia unafahamu ni director wa hii tamthilia ya Jua Kali, na Lulu Diva naye ni actress mule, ama ni muigizaji mule. Kwa hiyo yeye akaandika, familia ya Jua Kali inatoa pole kwa kufiwa na mama yetu mzazi, timu nzima inasikitisha sana. Tupo pamoja katika kipindi hiki kigumu unachopitia Lulu Diva. Nandy akamwambia pole Lulu, Mungu akupe nguvu wewe na familia nzima, RIP mama Lulu Diva. Kuna hii hapa FM Tanzania ikasema tunatoa pole kwa Lulu Diva kufuatia msiba wa mama yake mzazi. Mama yake Lulu Diva amefariki leo. Mungu ampe faraja Lulu Diva, familia yao na jamaa zake. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Kuna Shilole naye akaandika, najua uchungu, najua unavyojisikia nao, hali hii ni ngumu mno, sikia tu kwa mwenzio, ila kwa tulioondokewa na wazazi zetu tunaelewa hali ulionayo Lulu Diva. Pole, kazi ya Mungu haina makosa. Steve Nyerere akaandika, pole sana Lulu Diva kwa kufiwa na mama kipenzi. Najua ulimpenda na ulisimama na mama kwenye shida na raha, hasa pindi mama alivyokuwa anayapitia Wewe ulisimama na mama. Pole sana sana. Ni ngumu kuamini, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Lulu, nawapa pole familia, ndugu jamaa na marafiki, hasa kipindi hiki kigumu. Pole dada. Kajala Masanja kaandika pole sana kipenzi changu Lulu Diva, Mungu akutie nguvu kwenye hiki kipindi kigumu, wewe na familia yako. Esma Pradams akaandika pole sana sana Lulu Diva kwa kuondokewa na mamako kipenzi, Mungu akutie nguvu. Miss Superwoman akasema hii kitu sikia kwa jirani, pole sana Lulu Diva. Lina akasema pole sana mami, Mungu akutie nguvu, tumuombee mama pumzike kwa amani. Nelly Kamwelu akaandika my prayers are with you beautiful soul Lulu Diva, rest in peace mama yetu. Kuna Rosalie akaandika Lulu jamani, da sijui nisemeje Lulu, Mungu akufanyie wepesi na amlaze mama mahali pema peponi, hashtag RIP mama Lulu. Dogo Janja akaandika Lulu Diva amepambana sana juu ya afya ya mama yake na leo mama ameumaliza mwendo, lakini kwangu Lulu Diva ni shujaa na anastahili kufurahi, maana mama aliko anajua juhudi za binti yake. Pia Mungu anafahamu juhudi za Lulu Diva. Mimi kwangu Lulu ni mwanamke na nusu. Pole sana, viatu vyako ni vizito sana, lakini Allah Jalal akupe uwezo wa viatu kukutosha. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na huyo ni Lulu Diva ambaye amefiwa na mama yake, na mara nyingi huwa anamexpose kwenye mitandao ya kijamii na hakuna mtu asiyemfahamu, na ndio maana huu msiba umekuwa ni pigo kubwa kwa asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamekuwa wakimfahamu huyo mama. Unalipi kwa hii familia? Drop comment yako tukimwambia mama aendelee kupumzika kwa amani, lakini pia Mungu aendelee kumpa faraja ya milele Lulu Diva, kwa sababu kwa kweli kiatu chake hakuna mtu ambaye anaweza akakivaa na kikamtosha. Amepambana sana sana, lakini leo hii tunasema kazi yake Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, basi ameona ni vema apumzike. Mama aendelee kupumzika kwa amani, lakini pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa Lulu Diva. Niko.